بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Sheikh Qari maruf na mashhur Sheikh Iddi Shaban, karibu sana. Mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala amekutumia kuitangaza Tanzania kupitia kitabu chake kitukufu Quran. Ni shekhe ambaye amezaliwa hapa hapa Tanzania katika mji wa Kondoa, na mashallah Allah subhanahu wa ta'ala leo amemkubali ulimwenguni kote, anafahamika. Ukienda huko kwenye mabara ya Asia, India, Pakistan, ana jina kubwa sana shekhe huyu, lakini tawadhu yake na sifa yake ya kujishusha ni sifa ya ajabu sana. Kwa kweli nimejaribu kumtafuta mara mbili tatu, lakini kila nikimtafuta anakuwa safarini. Nimepata bahati tu ya kupata taarifa kwamba shekhe yupo mjini kwa kama wiki moja, nikamtafuta jana na mashallah nimempata kwa wepesi na hajaonyesha uzito wote katika kuja kutembelea madrasa hii ya Darul Irshad Islamic Center. Kwa tunashukuru sana shekhe. Hii ni kituo miongoni mwa vituo vya Darul Irshad Islamic Center. Ndani yake kuna wanafunzi ambao wanahifadhi Quran, kitabu cha Allah. Kwa mwaka huu tuna wanafunzi 35 wa tahfidh, na vile vile tuna ulumu sharia ambao wanaanza idadia, safu al-awwal, safu thani, safu thalith mpaka safu sadis. Ndani yake wanasoma Quran na hadithi, wanasoma ulum kubwa kubwa kama sarf, nahwu, adab, akhlaq, tajwid na fani mbalimbali, usulul fiqh, usulul hadith. Wanasoma tafsiri ya Quran, wanasoma tarjuma ya Quran na wanasoma sihahu sita, wanamalizia yani Bukhari, Muslim, Ibn Majah na zinginezo, Tirmidhi na zinginezo. Sambamba na hiyo, Darul Ulum kama hii tunayo Kiwalani na vile vile tunayo mikoani sehemu mbalimbali. Pamoja na hayo, kama nilivyokutembeza katika madrasa ukaona tuna ofisi rasmi ya makatib. Makatib maana yake ni madrasa, tunaziita madrasa za mitaani. Madrasa za mitaani kwa sababu ya wale watoto ambao wanasoma shule jioni, badala ya kuzagaa mitaani waingie katika madrasa hizo waweze kujifunza, ambayo ina setup kamili. Kuna madaris katika rekodi ya mwezi huu uliopita tuna madrasa 509 ambapo ndani yake kuna wanafunzi 39,469 wanasimamiwa na walimu 1200, na walimu hao wanapitiwa na wakaguzi ambao tunawaita inspector, wapo 19. Mainspekta hao wanapita katika madrasa hizo, wanakagua siku walivyoenda masomo yako vipi, wanafunzi mahudhurio yao yako vipi, walimu ufundishaji wako vipi, alafu kila mwezi wanaleta ripoti katika idara yetu hii. Sote sisi tunafanya kazi, tupo pamoja na Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania, UMATA, ambaye mwenyekiti wetu ni Sheikh Arif Suria. Yeye ndio msimamizi wa taasisi hiyo ya UMATA na ndio anasimamia majukumu yote hayo.
Kwa tunakukaribisha sana katika umoja wetu na tunakukaribisha sana katika kituo chetu hichi na vituo vyetu mbalimbali, tuwe tunashirikiana pamoja ili fani hiyo ambayo Allah Jalla Jalaluhu amekupa iweze kusambaa Tanzania nzima na ulimwengu mzima.